Ukikutana na mtu sasa hivi akawa kuuliza vipi, mzima wewe, unaendeleaje? Unamwambia naendelea vizuri zaidi ya jana. Huo msemo unajua watu wengi sana hawaelewagi maana yake. Kwa nini mtu anakuta anamjibu mtu anamwambia mimi naendelea vizuri zaidi ya jana? Ni kwa sababu unakuta katika hali ile ambayo wewe ulimkuta nayo siku za hivi karibuni, ambao unaamini kabisa alikuwa labda amechoka au staili fulani hivi hajakaa mkao, hayuko poa, basi unaamini kabisa na leo tena atakuwa vile vile au atakuwa ngumu kuliko jana. Lakini sasa mtu akakujibu hivyo kwamba mimi naendelea poa zaidi ya jana, ina sound mzuka, alafu na wewe unajua kumbe maisha yanadunda, huyu mtu anaendelea kufanikiwa. Kauli hii hapa nimekwambia watu huwa hawaielewi sana. Sasa mwanadada Tanasha amekuja nayo jamani. Unajua mwanadada Tanasha tunamzungumzia mwanamke mrembo sana, mzuri kutokea nchini Kenya. Mdada ambaye ni mtulivu, sifa zake ndo hizo hapo. Anasifiwa sana kuwa mpole, asiyependa sana shari. Yaani kama kuna kitu kimemboa katika kurasa mbalimbali za kijamii, sana sana tukizungumzia Instagram, basi kwenye akaunti yake yeye huwa anajibu kistaarabu sana, wala anaga shazi. Yaani ana maneno mengi, si mtu wa bla bla nyingi, hapana. Yaani anakuambia tulia tu, kitu kidogo tu na kipoza, alafu naambiwa jibu la mjinga kumkalia kimya. Ndio style ambayo yeye huwa anatumia. Lakini pia akiamua kujibu huwa anajibu pole pole, yani hawi na pupa. Unaweza ukazungumzia kitu leo akakaa nacho muda mrefu sana, alafu siku moja akakijibu. Na majibu ya mwanadada Tanasha Donna huwa yanakuwa ni majibu ya vitendo. Nikizungumza majibu ya vitendo watu wengi wanaelewa. Yaani si majibu ya maneno sana, anaweka tu kitu yani kinajieleza, yani kama picha, basi unaelewa. Ukiona tu basi unaelewa kila kitu. Ndio ile unaambiwa kama kusoma hujui hata picha uoni, kwa hiyo unajiongeza tu mshikaji. Lakini leo sasa nimekusogezea story ambayo imeleta gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Tunazungumzia katika ukurasa wa Instagram na katika akaunti ya mwanadada Tanasha Donna. Tanasha Donna aliweza kuposti picha yake katika akaunti yake, akaweza kuandika maneno fulani hivyo ambayo yalizua gumzo sana katika mitandao ya kijamii na watu wakaendelea kucomment mambo mengi sana. Tunakumbuka kipindi cha nyuma, kipindi fulani hivi watu walikuwa wanamsema sana Tanasha Donna, wakawa wanasema huyu demu amekaa kaa kimdosho, unaelewa ya mdada wa watu amekaa sijui ukoje, amfai kabisa mkaka Diamondplatnum, yani sura yenyewe sio nzuri, mzuri Zari, mzuri Wema, yani kila mtu anavutia kamba kwake, umeelewa? Lakini sasa mwisho wa siku ikaja wakawa wanaona mbona Tanasha ana respond, ndio ikaanzia sasa hapo watu wakaanza kukubali kweli huyu dada kweli sifa yake ya kwanza ni ukimya, si mtu wa pupa. Lakini si kwamba ni mtu wa pupa azungumze, hapana. Aliambiwa maneno mengi sana kuanzia sura, wakamchambua. Unajua Watanzania, unajua siku zote binadamu wanabaki kuwa binadamu, yaani lolote lile unalofanya hawawezi kuridhika, watataka uwe wao wanavyotaka, na si kwamba ulivyokaa umekaa vibaya, hapana. Yaani wanaona unawazidi, kwa hiyo wanataka fulani hivi, yani usiendane nao, wewe ukae kimdosho mdosho vibaya vibaya. Sasa yeye mdada Tanasha hayupo tayari kabisa, yani yeye anataka damsh kivyake, awe unique, na kama tunavyofahamu alisema kabisa ya kwamba yeye amelelewa kizunguzungu, yani kwa maadili ya kule bara la Ulaya. Kwa hiyo hawezi kabisa kulazimishiwa kuishi kama Waafrika, yani 100% yeye hatoweza. Ataweza tu kidogo, lakini si sana. Katika 100% za kuishi kama Mwafrika, basi anaweza akafanikiwa kuishi kama Waafrika kwa 20%. Zingine zote 80 ataishi kama watu wa mabara ya Ulaya, kwa sababu ndiko huko ambako yeye Tanasha Donna alilelewa. Na siku zote mtoto ni malezi, ndio maana unaambiwa samaki mkunje angali mbichi. Kwani hamuelewi? Yani maana yake kama ni mtoto wako unataka akae na tabia fulani au aishi hivi labda Kiafrika Afrika, basi mlelee Afrika akiwa mdogo, alafu akija kuwa mdada we mpeleke tu popote unakotaka kumpeleka. Hawezi kubadilisha yale maadili ambayo anayo ya Kiafrika Afrika, hata umpeleke wapi atabaki nayo ile, kwa sababu tayari ushamkunja kuanzia akiwa mdogo. Na yeye ndivyo alivyokunja kuanzia akiwa mdogo kuvaa vile, na tunafahamu bara la Ulaya bana, mtu Kutembea na singlet tu, yani ndo kavaa katoka, yani hicho ni kitu cha kawaida, wala mna mateso kule. Kwa hiyo ndo maana yeye huwa anavaa vile. Sasa watu wakawa wanamdisi kuvaa kwake, jinsi ambavyo hapendezi, yani havutii, si mzuri, sijui kakomaa, watu wakaanza kumdisi kweli kipindi kile. Leo amefunguka na kawajibu wale ambao walikuwa wanamdisi kipindi kile, si kwamba alikuwa amesahau, no, alikuwa anawatafutia kitu ambacho kitaendana na yale ambayo mlikuwa mnayasema, yani alikuwa hajakipata. Tunafahamu kwenye pati moja mwanadada Tanasha Donna alitisha kinomanoma, alitokelezea na wala alikuwa hajarembwa sana, alikuwa amevaa tu vizuri sana na alikuwa amedamsh kinomanoma, wala alikuwa hajapaka makeup ile ya sana, ni kidogo tu, lakini kiukweli alikuwa amependeza. Tunasema hivi, mwambie tu ukweli, hata kama unaona vipi unamdisi, lakini unasema tu ukweli. Kwa hiyo kulingana na yeye vile kupendeza, akachukua sasa ile picha alafu akaweka kwenye akaunti yake, akaandika maneno ambayo direct kabisa yanaelekezwa kwa wale ambao walikuwa wanamdisi na wakaweza kusema ya kwamba Tanasha si mzuri, Tanasha ana sura mbaya, sijui nini. Sasa mwanadada Tanasha na kufungukia kama alivyoandika katika akaunti yake ya Instagram, akaandika hivi, that is my beautiful face, unaona eh? Alafu akaandika please don't fuck with me, unaona eh? Yeah, alafu akawacheka sana hao watu ambao walikuwa wanamdisi kuhusiana na face yake. Alivyomaliza akatagi all, unaelewa eh? Yani all who are talking behind my back about my face, yani kwa mgongoni, yani unajua ile akiwa amefanya kitu hivyo anaanza sasa kuzungumza, oh, sura yake imekaa hivi, basi ndo amewapa ledu ilo dongo. Na watu sasa, kama unavyofahamu, ukiweka kitu na watu pia wanakuachia comment kama zote, na tunafahamu huyu ni mwanamke ambaye yuko kwenye relationship, ama tunaweza kusema ni mama kijacho wa msanii kabisa wa kizazi kipya, nyota maarufu Diamond Platnumz. Kwa hiyo tunaweza tukamweka Tanasha pia ni miongoni mwa celebrity ambao wapo katika nchi ya TZ, kwa sababu watu wanamfuatilia sana. Kwa hiyo alivyoweza tu kuposti na kuweka caption kama hiyo hapo katika akaunti yake ya Instagram, Tanasha alipata comment ambazo hakutegemea. Lakini uzuri wa mwanadada Tanasha Donna, kama mwanzo nilivyoweza kukuambia, ni yeye kutokujibu, wala si mtu wa yani yule mtu wa pupa kuwa na hasira za hapo kwa hapo, kama vile ambavyo anasemekanaga mwanadada Zari the Boss Lady ya kwamba anakuwa na hasira za chap chap, yani ya kuchelewesha. Na tunaonaga kweli Zari the Boss Lady akiamua kureact ana react ya hela yote. Kwa hiyo anakupa lile ambalo unastahili, wala ajali ni wakati gani, ni muda gani, uko na nani, yeye anakupa tu hapo mazima mazima, acheleweshagi. Lakini sasa Tanasha Donna yeye alitulia, ndio maana ameweza kuwajibu sasa hivi. Jamani, wale wote ambao mlikuwa mnamdiss na face yake, ndio hiyo hapo sasa hivi. Alafu akawamalizia kwamba FUCK jamani, na yeye mumuache jamani, mmeelewa eh? Kwa hiyo msiendelee kumfuatilia. Mashabiki wakajibu wakasema mambo mengi sana, yani kila mmoja akamsapoti, wengine wakampiga tena madongo wakamuongezea, unaelewa eh? Ya, kwa hiyo sasa design fulani hivi kama mwanadada Tanasha Donna tunaamini kabisa huwa yeye apaparuki, si mtu wa pupa kwamba kila kitu basi anakipaparikia, hapana. Naamini kabisa katika comment alizopewa na mashabiki ambazo zilikuwa ni nyingi sana, zingine zilikuwa nzuri kweli, lakini zingine pia zilikuwa sio nzuri, kama na yeye pia alivyoweza kuandika kulingana na caption yake. Baadhi ya watu walifunguka mambo mengi sana, wakasema jamani, usijishaue sana, Diamond Platnumz anasubiri tu kijacho wake, akimaliza na yeye anakutupilia mbali. Watu wakafunguka na maneno kama hayo, unaelewa eh? Lakini Tanasha tayari jamani ashakuwa ndiye mama mtoto wa Diamond Platnumz ambaye anamsubiria, hata kama kuachika ni yeye ataachika, unaona eh? Design fulani hivyo watu wanaumia sana kulingana na Tanasha Donna, akimzalia Diamond Platnumz basi atamwacha kama alivyoacha wanawake wengine. Jamani, Diamond Platnumz alishafunguka na kueleza kabisa ya kwamba sasa hivi jamani, Tanasha ndiye nyonga mkaliaini. Kwa nini watu wanashindwa kuelewa? Ndiye mama ambaye amemuona, amekaa mkao, anamuelewa hapa Afrika, akaona amchukue mdada kutoka nchini Kenya, Ameona Wakenya wanafaa kabisa kuwa shemeji zake jamani. Kwa hiyo sisi watizi tutulie tu, si kazi yetu ni kutazama na kuona. Akija mwingine basi tunamheshimu hivyo hivyo, kwani si alianza Wema tukamheshimu, unaelewa eh? Akaja mwingine tukamheshimu pia vile vile. Akaja Hamisa pia kumwibia Zari pale kidogo kidogo, baadhi ya watu wakamheshimu, wengine hawakumheshimu, lakini baada ya Zari kukata alafu Hamisa akaendelea na ngoma, watu wakamheshimu pia Hamisa. Lakini mpaka sasa hivi mtu ambaye anaendelea kuheshimika ni Tanasha Donna, kwa sababu ndiye yupo, ndiye mama mmiliki sasa hivi, ndiye anamshikilia Diamond Platnumz. Kiukweli amemtuliza kama maji ya mtungi, na tunaona ingawa alifunguka one day akasema hivi, hata kama yupo mwanamke ambaye chini ya kapeti ana date na mpenzi wake, basi chochote kile tu kinaweza kikatokea. Ndivyo mwanadada Tanasha Donna alivyofunguka. Nani alishafunguka pia akatueleza kabisa kwamba wale ambao wanazungumza yeye kuachika na Diamond haogopi kuachika. Kulingana na historia ambayo leo nimekudondoshea, mwanadada Tanasha Donna kuamkia mashabiki na baadhi ya watu ambao walikuwa wanamdisi sana kuhusiana na face yake, wanamponda kwamba si mzuri jamani. Hivi unajua watu hawajui watu ambao sio wazuri. Sasa kwa nini mnakataa kwamba si mzuri? Amefunguka sasa akamwambia jamani, angalieni, niko natural, hangaiki na makeup, hangaiki na nini, ni mavazi tu, alafu kidogo tu akajipakapaka poda kwa ajili, si unaelewa tena pati ya usiku ya akadamshi tu kidogo kuonekana utofauti, kwa sababu ni mpenzi wa mwanamuziki ama mtu ambaye naye anayo mapeni yake marefu sana. Kwa akadamshi tu ile ya kawaida, hakuhangaika sana na makeup, amedamshi na hiyo ndo sura yake, alafu nzuri. Watu wakaendelea kuangusha madogo, wakampa comment mbalimbali, wengine wakiendelea kumtishia tishia kuhusiana na kuacha na Diamond. Mbona hata yeye haogopi jamani, alishajitoa 90% akasema it's fine, kama atago ago, kama atabaki naye basi pia vile vile aendelee kubaki naye. Hizo ndo zilikuwa stories za leo ambazo zina hit sana sana kuhusiana na mdada huyo hapo, kulingana na hicho alichoweza kufunguka na kuwatolea uvivu wale wote ambao walikuwa wanamdisi na face yake nzuri. Jamani, mtoto mashallah yule. Unajua watu hawajui kutofautisha kati ya mtu ambaye hana mvuto na mtu mzuri. Ya sasa ndo utofauti uko hapo jamani. Tanasha ni mwanadada ambaye ni mashallah, ya akikaa popote pale jamani, uzuri wake unaonekana. Ndo habari ya mjini, unaambiwa utaki au kama utaki basi unaenda kumtafuta kwako ambaye unamtaka, alafu mpelekee Diamond Platnumz Chibdenga Simba mwenyewe, tuone kama atamkubali au atamtupilia nje. Na siku zote unaambiwa mtoto wa kiume sana sana sasa hivi, sasa hivi karne ya 21 achaguliwi mke bwana, hata kama ni mwanamke pia achaguliwi mume. Kazi kwako wewe ambaye unamtaka mwanamke ambaye Diamond Platnumz hamtaki na wanaendelea kumdiss Tanasha. Hiyo ndio habari ya mjini sasa hivi, aogopi, amewajia na yeye kichwa kichwa kabisa. Ndio comment yako kuhusiana na hii story ya leo, tuambie dada Tanasha ametisha ama amezingua? Kama unamsupport kwa hichi alichofanya, achia comment yako alafu uandike na msupport bwana Tanasha na Diamond forever. Utakuwa umetisha kinoma noma. Mimi ni Ania, nao kiniita hivyo utakuwa umesound mzuka sana. Bye bye.